Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna ndugu yako wa karibu ama mtu wako wa karibu ambaye unafahamiana naye ameweza kuathirika ama ameweza kupata ajali ya gari katika mazingira yale ya njozi. Itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mfumo wa maisha halisia, lakini pia na mazingira ambayo unakuwa ukiyaishi, iwe ni kiroho ama iwe ni katika hali ya uhalisia. Kuna vitu gani ambavyo utakuwa unaviona ama kuna vitu gani ambavyo utakuwa unavipitia? Hii ni ishara kubwa ya kwamba ni mtu ambaye umepata mshtuko wa jambo fulani katika mfumo wa maisha yako. Pengine kuna kitu ambacho uliweza kupewa kama vile taarifa, ama kuna jambo ambalo uliweza kuliona likawa limekushtua ama likawa limeweza kutengeneza mazingira ambayo yakakufanya wewe pengine uwe na hofu fulani ama uweze kuhofia jambo fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaashiria kwamba kuna mshtuko ambao uliupata kutokana na kitu fulani ama kutokana na jambo fulani ambalo pengine umelisikia ama ambalo umeliona katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho inatakiwa uweze kumwomba Mungu aweze kuondoa hali hiyo, lakini pia inatakiwa wewe mwenyewe uweze kujituliza katika hali ya kuwa na amani ya moyo wako kwanza, lakini pia tuliza akili yako. Inatakiwa usiwe ni muoga kupitiliza ama usiwe ni mtu ambaye utakuwa na wasiwasi ambao utaendelea kudumu katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia ni kivipi unaweza ukaepukana na hali kama hiyo. Unaweza ukashirikisha watu ambao kimsingi unaweza ukawa unawaamini katika mfumo wa maisha yako ili wakusaidia ama kukuwezesha kuweza kutatua ama kuondokana na adha ambayo unaipitia. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ama huambatana na mazingira ya kwamba kuna kitu ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako, lakini kitu hicho inatakiwa uweze kukitengenezea mazingira ambayo yanaweza yakawa ni makubwa ama mazingira ambayo yanaweza yakawa ni ya amani ama mazingira ambayo yanaweza yakawa ni ya utulivu zaidi. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kimetokea ama kuna kitu ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako, inatakiwa uweze kukiangalia kwa umakini zaidi. Kama ni kitu ambacho kinaleta amani, basi hakikisha unazidi kukilinda ama unakitengenezea mazingira bora zaidi. Lakini kama ni kitu ambacho kinaweza kikawa kinaondosha amani ama kinaondoa amani, basi moja kwa moja inatakiwa pia uweze kuwa makini katika mazingira namna hiyo, kwa sababu hii inaweza ikakuwezesha kupiga hatua mpya ama hatua ya utofauti katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna mtu ambaye pengine alikwisha poteza uhai ama kuna mtu ambaye tayari amekwisha tangulia mbele za haki. Kwa hiyo kuna baadhi ya mazingira ambayo pengine yanazidi kujirudia kutokana na kile kitu ambacho kiliweza kumtokea huyu mtu ama kile kitu ambacho kiliweza kuonekanika kwa huyo mtu pindi ambapo baada ya tukio fulani akawa amepoteza uhai wake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuwa pengine vinakujia katika akili yako ama kuna vitu ambavyo umekuwa ukiviona vikileta mwendelezo fulani ya kwamba kuna hisia fulani ambazo zinakuwa zinaendelea kujitokeza, hasa hisia zile za mazingira ya vifo ama mazingira yale ya kifo. Kwa hiyo inatakiwa pia uweze kuwa makini katika hilo, kwa sababu mazingira kama haya yanaweza yakakufanya ukawa hausahau baadhi ya matukio ambayo yalishajitokeza hapo nyuma ama ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako. Inachotakiwa ni kumwomba Mungu, lakini pia mshirikishe Mungu katika mfumo wa maisha yako ili uweze kuepukana ama kuondokana na mazingira ambayo yanaweza yakawa ni hatarishi ama tatanishi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kukosa kuelewa hisia za mtu mwingine ama hisia za watu wengine. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikakuweka kwenye mazingira hatarishi ama mazingira ambayo yanaweza yakawa sio bora. Kwa hiyo inatakiwa uweze kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakawa ni mazuri, ambayo utakuwa unaelewa kwamba mtu fulani kuna kitu fulani anahitaji, mtu fulani kuna kitu fulani hahitaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikakutengenezea mazingira bora ama mazingira mazuri ya kuweza kufanikisha jambo ambalo lipo katika mfumo wa maisha yako, lakini pia kuweza kutimiza malengo ambayo unayo katika mfumo wa maisha yako na kutengenezea mazingira ambayo yanaweza kawa ni bora zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kuwepo kwa mahusiano ya karibu zaidi na mtu fulani ambaye unampenda. Pengine kuna mtu ambaye una upendo naye wa dhati kabisa, ama tunasema mnashirikiana kwenye mambo mengi, hivyo kwenye vitu vingi mmekuwa Mkihusishana ama mkishirikiana vya hapa na pale, ni kitu ambacho kinatengeneza mazingira ambayo yanaweza yakawa ni mazuri ama ni bora kwa kiasi fulani katika hali ya kutengeneza na kujenga kitu ambacho kinaweza kikawemo katika mfumo wa maisha yenu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikawa na uendelevu fulani ama kinaweza kikawa na majibu fulani ama matokeo fulani baada ya nyie kuweza kuunganikana katika uhusiano wenu, ukawa umetengeneza mazingira makubwa ama mazingira ambayo yanaweza yakawa ni ya ubora ama yenye matokeo chanya katika mfumo wa maisha yenu. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia inatakiwa muweze kuhakikisha mnakiwekea usalama zaidi, hasa katika mahusiano yenu ambayo mnayo, ili muweze kutengeneza picha ambayo inaweza ikawa na matokeo makubwa ama picha ambayo inaweza ikawa na mazingira bora ama mazingira mazuri katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba inatakiwa uweze kuwa makini zaidi dhidi ya watu ambao pengine wanakuzunguka ama aina fulani ya watu ambao wapo katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu usipokuwa makini ni kitu ambacho kinaweza kikakuhatarisha ama ni kitu ambacho kinaweza kikakuondolea baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vya muhimu katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa uweze kuwa nalo makini zaidi, lakini pia ni kitu ambacho inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba kinazidi kutengenezewa mazingira ambayo yanaweza yakawa ni bora ama mazingira ambayo yanaweza yakawa ni ya uendelevu ama ya ushawishi na kuendeleza kile kitu ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, endelea kumuomba Mungu, mshirikishe Mungu katika mambo yako. Matokeo utakayoyapata yanaweza yakawa ni makubwa zaidi ama yanaweza yakawa na majibu makubwa zaidi. Ni muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho, ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi, swali kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima Uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa shirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii, ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine, ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri, ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, Kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.